Bwana Christina Shusho ameendelea kushikana au kumuunga mkono Martha Mwaipaja kwenye jambo hili ambalo sasa hivi anapitia, au sekeseke hili ambalo anapitia, japo kuna baadhi ya waimbaji wa Injili au kwa upande wa kike waliweza kupambania kumshika mkono, lakini imekuwa sio kwa vile ambavyo watu wengi tuitegemea, kwa sababu ukisema waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania wapo wengi sana, lakini kila mtu amekaa pembeni baada ya hiki ambacho amekutana nacho au hili ambalo anapitia Martha Mwaipaja. Kwa hiyo baada ya Christina Shusho kuwa karibu na Martha Mwaipaja, pia na yeye akajikuta anaingia kwenye msuguano na baadhi ya mashabiki na kumshambulia na kusema kwamba kwa nini anamsapoti Martha? Kwa sababu Martha anaonekana kama yeye ni mkosefu, amemkosea Beatrice, lakini pia kiujumla ameikosea familia yake, hususan mamake mzazi. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo alikutana nayo Christina Shusho, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba hatoacha kumuunga mkono, hatoacha kumsapoti, hatoacha kumpa moyo, hatoacha kumpa ushauri kwenye hili ambalo anapitia Martha Mwaipaja. Kwa hiyo amesema tu kwamba hili ni jaribu tu na watalivuka na maisha mengine yataendelea, kwa sababu sometime wanasema kukaa kimya pia ni jibu zuri sana, kwa sababu ukimfuatilia Martha tangu yatokee haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, yeye hajazungumza lolote na wala hajafanya interview kokote kujaribu kuzungumzia hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Shusho amesema kwamba hata kama watu watazungumza vipi, watamshambulia vipi, yeye hatoacha kumsupport. Ukiangalia anasema yeye na Martha ni washikaji wa muda mrefu na wametoka mbali, hususan pia wanaongea mambo mengi sana kuhusu familia na wanashauriana vitu vingi sana. Kwa hiyo anasema sometime usijaji kile ambacho unakisikia. Pengine Martha angekuwa karibu na kila mtu ambaye anajaribu kulijaji hili au kuliongelea vibaya hili, nadhani wangemuelewa. Kwa hiyo watu wanaongea kwa sababu hawajamsikiliza Martha nini ambacho anapitia, na pengine hawana ukaribu na Martha Mwaipaja. Yamkini ungekuwa na ukaribu na Martha, pengine tusingekuwa tunazungumza haya ambayo tunayazungumza. Hiko ndo kitu ambacho Shusho amekisema. Lakini tukiachana hilo, kwa upande wa Beatrice sasa hivi bado na yeye mambo yamemgeukia. Kwa mashabiki wa Martha Mwaipaja pia wameendelea kumrushia maneno na kumshambulia Beatrice na kumlaumu, pengine hiki ambacho alikifanya asingekifanya basi mambo haya yasingefika hapa yalipo, kwa sababu yeye Beatrice alijua kwamba anajenga, lakini kwa upande wa pili amekwenda kuyavuruga mambo kwa 100%. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mabaya kwa familia, lakini Martha pia ameumizwa sana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu ukiangalia Beatrice ni mdogo wake wa tumbo moja, lakini ujaribu kuangalia ndugu wa tumbo moja anaweza kwenda sehemu na kuongelea mambo mabaya. Kwa hiyo sio kitu ambacho kizuri kiubinadamu. Martha ameumia mno na ndio maana amekaa kimya. Labda nini maoni yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Shusha comment yako chini ya video hii, like, comment, share pia ukipenda. Hii ni Cliff Media. Ciao.